Mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi majira haya na usiku wa leo, karibu katika maombi. Twende mbele za maombi muda huu. Jina langu naitwa John Salim, tuzidi kuimarika wakati wowote. Karibu karibu. Mtakatifu Baba, uketie mahali pa sifa, mahali palipoinuka, mahali pa juu sana, tunalitukuza jina lako kwa maana umwema sana. Tunasema asante kwa maana upo upande wetu daima, nasi tunalitukuza jina lako kwa maana wewe pekee watosha juu ya maisha yetu. Tazama, yapo mambo mbalimbali mengi ambayo yamekuwa ni changamoto juu ya wapendwa hawa. Ninakushukuru kwa maana unakwenda kujibu juu ya hizo changamoto. Kila changamoto ambazo wanapitia mpendwa huyu ambaye anasikiliza maombi haya, Bwana ukapate kuziondoa hizo changamoto. Yoyote ambaye anapitia changamoto, yoyote ambaye anapitia changamoto, tunakwenda kumwalika Bwana wa majeshi, anakwenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Weka mkono kwenye kifua. Yoyote anayepitia changamoto, yoyote anayepitia changamoto, naamuru hizo changamoto zikapate kuachilia, changamoto zikapate kuondoka, changamoto zikapate kuondoka juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kazi zote za kichawi, kazi zote za giza, kazi zote za yule mwovu zinasambaratika sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaharibu kazi zote za kipepo, kazi zote za kichawi zisambaratike muda huu. Kila kazi zote za giza, kazi za giza zilizofanywa na wale wachawi ili kurudisha nyuma maendeleo yako, leo tunazisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Yamkini unateseka na magonjwa wewe ama ndugu yako, bandika mkono eneo lile ambalo linakutesa. Ninaamuru huo ugonjwa ukuachilie upesi, ugonjwa ukuachilie upesi kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu ya kichwa yaachilie, maumivu ya tumbo yaachilie, maumivu ya miguu yaachilie, maumivu juu ya mwili wako yaachilie kwa jina la Yesu Kristo. Na yule ambaye anateseka na magonjwa ya kiuno, mgongo, achilia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Uvimbe kwenye kizazi uachilie juu ya mama yule kwa jina la Yesu Kristo, uachilie upesi, uondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafuta magonjwa yote yasiwepo juu yako, yasiwepo kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Niombe na wewe ambao unapitia changamoto mbalimbali, changamoto kwenye kazi yako, kazi yako wapo maadui. Leo maadui tunakwenda kuwanyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti, maana mpambano wetu ni juu ya Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo, kupitia maombi, shetani anakwenda kusambaratishwa kwa jina la Yesu. Toka uchawi pale kazini, waliokutegea uchawi, walituma uchawi kazini kwako, leo tunaufuta kwa moto, kwa moto, kwa moto. Maadui wananyamazishwa sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu aonekana juu ya mpendo huyu kuanzia sasa. Tazama, napitia changamoto, Bwana ukapate kuondoa zile changamoto zote zote kwa jina la Yesu. Toka changamoto, toka changamoto, ziachilie upesi, ziachilie upesi, ziachilie upesi, ziachilie upesi kwa moto wa Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo. Yoyote ambaye anahitaji kazi, kazi, Bwana Yesu anaenda kukupatia. Sema, ninapokea kufanikiwa kupata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninatamka kwa ushindi, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu akufunike pale ulipo kwa damu yake ya thamani. Binti, unahitaji kuolewa, lazima utaolewa kwa jina la Yesu Kristo. Ndani ya mwaka huu kabla hujaingia mwingine, utampata mume aliye sahihi. Nami ninatamka kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, ukampate mume aliye sahihi, ukampate mume aliye sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Anza kupokea kuanzia sasa. Ninamwita mume aliye sahihi, mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu. Pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu. Pokea, pokea, pokea kuanzia sasa, pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu akutendee, nawe kijana ukampate mke mwema kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, kwa maana unatenda mambo makuu na ya ajabu juu ya maisha yetu.
katika jina la Yesu Kristo. Yule mtu ambaye anateseka na ndoto mbaya usiku wa leo, naamuru kila ndoto mbaya ziachie, zipotee upesi usiku wa leo, usiote ndoto mbaya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mungu akubariki sana pale ulipo. Mungu akupe nguvu daima. Naitwa John. Mungu akulinde.